Mwanakwetu.
Mwanakwetu.
Liko mahakamani, tusilizungumze. Yeye amezungumzia. Maana yake ni nini? Ni kwamba serikali inatoa pressure, na katika hali hii ya uoga inawezekana hata mahakama ikasita, na ikifanya uamuzi inawezekana watu wasiamini imefanya uamuzi ule independent, kwamba kumekuwa na pressure. Amezungumza mwanasheria mkuu, amezungumza waziri wa mambo ya ndani. Mimi nasema iko huko mahakamani. Ya msingi unapoendesha kesi ni kuona haki inatendeka. Kwa hiyo vyovyote vile watakavyoamua huko mahakamani, itakavyoendeshwa ionekane haki inatendeka, na haki sio upande wa serikali. Utaratibu wowote utakaotumika uwe ni wa haki, serikali ipate nafasi yake, mtuhumiwa apate nafasi yake. Na sheria zetu sijui kama zimebadilika. Kwa makosa makubwa, mtu akishtakiwa kama hana uwezo wa kuajiri wakili, si serikali inamlipia? Lazima apate wakili, apate wakili, na yule wakili awe na nafasi ya kushauriana na client wake kwa kesi kubwa kama hizi. Kama mshtaki mtu kwa uhaini, unajua akipatikana na hatia ananyongwa. Kisha nasema uwe na utaratibu, yeye awe ni observer, yuko gerezani, kesi inafanywa mahakamani, hayuko pale ambapo anaweza kushauriana na wanasheria wake. Ni lazima haki ya mshtakiwa izingatiwe. Kama sio mahakamani, basi mahakama iende ifanyiwe magereza ili wote wao pale. Lakini haya yote yanaonekana ya kisiasa. Na sasa tukiendelea hivi tunaweza kuingia kwenye vurugu na amani yetu ikatetereka.
Mwanakwetu.
Mwanakwetu.